Mambo vipi? Karibu kwenye TACTICAL PROFILE. Mimi ni Leo Musikula. Unapata tathmini ya kiufundi zaidi na kimbinu katika mchezo wa Simba pamoja na Al-Ahly, mchezo wa ufunguzi wa African Football League. Kuna mambo mengi ambayo yamejichomoza kwenye eneo la kiufundi, lakini kwa sasa tuanze na eneo la game plan. Kwenye eneo la game plan, kwanza game plan ni kitu gani? Game plan ni mpango mkakati ambao mwalimu wa soka mpira miguu kwa maana ya kocha anaitengeneza kwenye uwanja wa mazoezi baada ya kutambua udhaifu na ubora wa wapinzani, kisha anautengeneza kwa ajili ya kuingia nao kwenye mchezo ili kupata matokeo chanya, kwa maana ya kupata ushindi. Sasa kwenye eneo la game plan unaenda kutambua mambo yafuatayo kutokana na kikosi ambacho mwalimu ataingia nacho uwanjani, kutokana na mfumo ambao mwalimu ataingia nao uwanjani, na namna ambavyo atakuwa anashambulia na namna ambavyo atakuwa anazuia. Tukianza kwanza na wenyeji Simba ambao ndio walikuwa nyumbani, tutazame game plan ya Simba kwa maana ya kocha Robertinho na pamoja na kikosi chake na cha benchi la ufundi. Game plan yao ilianzia kwenye mfumo, kwa maana mfumo wa 4-2-3-1 kama ambavyo wamekuwa wakiucheza kwa kipindi kirefu, mabeki wanne kwenye eneo la ulinzi, wawili kwenye eneo la kiungo ukabaji, mmoja na support kama kiungo mshambuliaji, watatu akiwa anacheza kwenye eneo la umaliziaji, ambapo walianza na Ali Salim Kapombe alionekana kwenye eneo la ulinzi, Baka Inonga, Chefondo Malone pamoja na Zimbwe Junior kwenye eneo la ulinzi. Lakini wawili kama kawaida tutarajia uwepo wa Mzamiru Yassin pamoja na Fabrice Ngoma, huku hapa juu yao alikuwa anaonekana pia Chama, huku kutokea pembeni alikuwa anaonekana Saido Ntibazonkiza pamoja na Kibu Dennis, akiwa anatokea upande wa kushoto Luis Jose Miquissone. Kwenye eneo hilo la mfumo tutazame je kitu kingine ambacho kilichomoza ambacho watu wengi hawakutarajia ni namna ambavyo walikuja kumtumia Kibu Dennis. Ilikuwa ni nadra sana kuona Robertinho akicheza na false nine. Na hapa unaweza kuangalia kwa nini aliamua kuwaacha nje wale washambuliaji asilia kwa maana ya Jean Baleke, Boko, kina Moses Phiri, lakini akaamua kucheza na false nine. Hapa tuangalie alikuwa anajaribu kutarget kitu gani kwenye eneo la kwenda kufanya offensive. Alikuwa anatambua kwamba Al-Ahly wataweza kuja na mtindo pengine kukaba kwenye middle block, hata kukaba pia kwenye low block, kwa sababu alikuwa na tabia kwenda kuiheshimu Simba. So alikuwa anaona kwamba kuna haja ya kucheza na false nine kwa ajili ya lengo kuwapa nafasi kina Saido pamoja na Luis Jose Miquissone kushambulia nafasi ambazo zitakuwa zinaachwa kwenye open space baada ya Kibu Dennis kuweza kuwaondoa mabeki wa Al-Ahly kwenye maeneo yao ya ulinzi na create hizi nafasi. Kwa hiyo akaona kunaweza kuwa kuna sababu ya kuja na false nine. Lakini false nine ni mshambuliaji ambaye ana tabia gani? Sio kila mshambuliaji anaweza akacheza kwenye false nine. False nine inahitaji mshambuliaji ambaye atakuwa na utulivu kwenye mguu wake, lakini pia atakuwa anaweza kuingia ndani ya mabeki wawili kwa maana inside between the defenders, lakini pia atakuwa na uwezo wa kusoma mikimbio ya wachezaji wa pembeni, lakini pia hata na wa ndani. Lakini yeye mwenyewe pia anatakiwa ajue eneo gani la kusimama wakati timu inashambulia na wakati ambao timu inakaba. So false nine kwa upande wa Kibu Dennis jana wakati anacheza haikuwa na faida kubwa sana kwa Simba kutokana na zile quality ambazo zinamhitaji false nine. Kwa hivyo ukaona kuna muda Simba ilikuwa inapotea kwenye eneo la mwisho. Kwa hivyo ikawapa nafasi wachezaji wa Al-Ahly kwenye eneo la ulinzi kuwa free muda mwingi, lakini pia kuwa na uwezo wa kucheza mipira mingi ya juu na kuwin zile second ball. Lakini kwenye game plan nyingine, kwenye eneo jingine ni tuzame kwenye eneo la kudefense, ambapo hapa Simba mara nyingi tumeona tabia yao ya kucheza kwenye wanakaba kutumia counter pressing. Counter pressing ni mtindo ambao mwalimu anautumia kwenye kukaba haraka baada ya kupoteza mpira. Anawalazimisha wachezaji wake kukaba kwa haraka zaidi, kwenda kutafuta mpira kwa haraka zaidi, lakini pia kuwaondolea utulivu wachezaji wa timu pinzani kwa ajili ya wasitengeneze mashambulizi la haraka zaidi. Kwa hivyo mwalimu alikuwa anatamani pia kucheza counter press, lakini hiyo ni baada ya dakika kadhaa ambazo Simba walitumia kwanza kuwasoma wapinzani. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni baadhi ya game plan ya Robertinho ambayo aliingia nayo katika mchezo wa dhidi Al-Ahly. Lakini kwa upande wa game plan ya Al-Ahly wenyewe kwa maana ya chini ya kocha Marcel Koller, wao walikuja tofauti kidogo, lakini mara nyingi Marcel Koller, kocha wa kimataifa wa Uswizi ambaye ashakuwa kuvinua klabu mbili za pale ya Bundesliga kwa maana FC Cologne pamoja na Bochum, amekuwa kucheza na tabia ya 4-2-3-1, lakini jana alikuja tofauti kwa maana alikuja na mtindo wa 4-1-4-1.
Tofauti kidogo, ambapo nyuma alikuwa anacheza na mabeki wanne. Tulimuona Mohamed Hani, tulimuona Eldebasa, tulimuona Nabir pamoja na Yasiri Mohamed, lakini pia hapa mbele yao tukamwona Mohamed Kuka na ambako alikuwa anacheza sana. Lakini kwenye eneo jingine hapa la kiungo ukabaji kama defense tulimuona pia Aliou Dieng pamoja na Mohamed Majid Ashfa, lakini pia tukamwona mfungaji wa goli kwa maana ya Reda Slimi, Percy Tau pamoja na Karaba. Sasa mpango wa Al-Ahly ulikuwa unaenda kutokana na midundo ya mchezo wa mpira wa miguu. Mchezo wa mpira wa miguu hauna mdundo mmoja, kwa maana hakuna namna ambavyo unaweza kucheza kwa staili moja mpaka mpira unaisha, na kuna mambo ambayo yanachagiza midundo kubadilika kwenye mchezo wa mpira wa miguu. Jambo namba moja ni muda, jambo namba mbili ni scoreboard, jambo namba tatu ni kugundua madhaifu ya mpinzani na ubora wa mpinzani. Sasa kwenye game plan ya kocha Marcel Koller alikuwa amekuja kuwashambulia Simba mapema iwezekanavyo ili aweze kupata bao la mapema, aje kwenye mpango wake mambo wa kufanya ulinzi kwa 100%. Sasa ukitazama kwenye kipindi cha kwanza alikuwa anashambulia sana. Ni kwa nini alikuwa anapata faida kwenda kushambulia na alikuwa anashambulia kwenye maeneo gani? Kwenye game plan ambayo mwalimu aliingia nayo kwa maana ya Marcel Koller. Alikuwa ametarget zaidi kwenda kuwashambulia Simba kwenye eneo la kiungo kutumia transitions to attack, lakini baada ya kuwin second ball. Simba jana hawakuwa vema sana kwenye kuwin second balls, lakini pia kwenye zile 50-50. Kwa hivyo mwalimu Marcel Koller alikuwa amekuja kuilenga zaidi kuishambulia Simba kwa kushtukiza, hasa kutumia maeneo ya pembeni ukilinganisha pia na Simba ambavyo walivyokuwa wanacheza. Kwa hivyo alimwekea mtego kwa maana ya Baka Inonga kwenye eneo la ulinzi, lakini pia akamwekea mtego Chefondo Malone kwenye eneo la ulinzi kupitia Percy Tau. Hawa Percy Tau na Reda Slim walikuwa wanacheza kwenye half space katikati ya Shomari Kapombe na Enoch Baka, lakini Percy Tau akawa anacheza katikati ya Mohamed Hussein pamoja na Chefondo Malone. Kilichokuja kutokea ni kwamba mara nyingi Simba walikuwa unapoenda kushambulia Al-Ahly, walipoenda kwenda kushambulia Al-Ahly, ulikuwa unaona wakicheza kwenye maeneo hivi. Mara nyingi mashambulizi mengi ya Al-Ahly ambayo yalikuwa yanatokana na counter attack, kwa maana pia transition to attack, ilikuwa anawafanya Percy Tau na Red Slim kubaki peke yao kwenye maeneo haya ya wazi, wakati ambao Shabalala kidogo anakuwa amepanda juu na Kapombe amekuwa amepanda juu. Kinachokuja kutokea ni kwamba mabeki hawa Enoch Baka pamoja na Chefondo Malone wanakuwa na kazi mbili za kufanya: kuwafanyia marking watu ambao wako pembeni, lakini pia na kumwangalia mchezaji wakati wa Al Ahly kwa maana ya Karaba. Sasa ilikuwa ni kazi kubwa sana yao kuifanya. Kwa hivyo ukitazama chance nyingi ambazo zilikuwa zinatokea hapa kwenye haya maeneo ambayo walikuwa wanavizia kina Reda Slimi pamoja na Percy Tau. So baada ya kupata bao ndio maana ukaona kipindi cha pili wakaanza kuja na kucheza kwenye low block, wanakaba muda mwingi kwa sababu walikuwa wanatamani kupata bao aidha la mapema ama kama goli likirudishwa basi hakikisha hawaruhusu magoli mengine na mechi iishe sare ama pengine wao washinde. Kwa mpango mama, kipindi cha kwanza kwa upande wa Marcel Koller walikuwa ni kupata magoli kwa namna hiyo. Moja nimesema kwenye counter attack, lakini mbili kwenye transition to attack baada ya kuwapoka mpira Simba kutumia pia zile 50-50 pamoja na second balls. Kwa hivyo walikuwa wana mtindo huo kucheza kwenye hiyo aina yao ya game plan. Na game plan yao kwenye eneo la defensive walikuwa wanacheza kwenye drop back. Drop back ni mtindo ambao timu ikipoteza mpira haraka inarudi kwenye shape yao ya ulinzi, tofauti na high pressing na counter pressing. So mpango wa kulinda wa Marcel Koller ulikuwa ni haraka kurudi kwenye maeneo yao ya ulinzi. Ndio maana ulikuwa unamuona baada ya Simba tu kupata mpira kwenye miguu ya Al Ahly, wao waende kwa press Simba, wanarudi kwenye maeneo yao ya ulinzi, kwa maana walikuwa wanaheshimu Simba kwa kiasi kikubwa sana. Wanatambua wana uwepo wa watu pembeni ambao wana uwezo mkubwa, Miquissone pamoja na Saido na Chama. Kwa hivyo kama ungekuwa unaenda kwa press Simba alafu waache mianya huko nyuma, ingekuwa ni shida kwao. Kwa hivyo ndivyo ambavyo walimu walikuja kwenye haya maeneo ya game plan. Sasa tuangalie kwenye eneo jingine ambalo limeenda kupelekea sasa matokeo. Nini kimesababisha Simba kwenda kuruhusu magoli haya? Nikianza kwa upande wa wenyeji ambao walikuwa wa kwanza kuruhusu magoli haya. Nini ambacho kilipelekea Simba kuruhusu magoli? Eneo ambalo walishindwa ni eneo gani? Eneo la kwanza ambalo Simba lilipata changamoto kuweza kuwadhibiti Al Ahly na kuweza kuruhusu magoli ambayo wameyaruhusu pamoja na nafasi za wazi ambazo Al Ahly walizitengeneza ni kushindwa kutambua kwamba mtego ambao Al Ahly waliupanga walikuwa wameupanga kwa Enoch Baka pamoja na Chefondo Malone. Waliwadanganya kwa maana kwamba walikuwa wanarudi chini kwa pamoja kwenda kuacha kukaba, kwa maana kutoruhusu hizi nafasi, wakati ambao wanamfanya Mzamiru Yassin, Chama, Saido, wa kina Shomari Kapombe waje kukuongezeka kwenye eneo la kwenda kushambulia, wakisahau kwamba Reda Slim ni mtu ambaye alikuwa anabaki sana juu kwa kwenda kutumia hizi nafasi ambazo zitaachwa wazi wakati Simba wanaenda kushambulia, lakini pia alikadhalika na Percy Tau. Sasa ina maana kwamba Mzamiru Yassin ambaye alikuwa pia anasogea juu kucheza, ilikuwa inampa nafasi Fabrice Ngoma kujiona yeye yuko wazi na mpira. Kwa hiyo nani acheze naye wakati ambao Mzamiru amekabwa, Chama amekabwa, watu wamefanyiwa marking, watu ambao watakuwa na nafasi ya kucheza mpira ni Enoch Baka pamoja na Chefondo Malone. Ndio maana unaona walikuwa wanasogea juu kwenda kuongezeka. Sasa hii ilikuwa ni mtego. Walikuwa wanawafanya hawa Chefondo Malone, Enoch Baka na Chefondo Malone waondoke kwenye maeneo ya asilia, waje watamani kushambulia. Alafu baada ya kupoka mpira kutumia 50-50 ball ama zile second ball, unamwona Aliou Dieng anakuwa wa kwanza kuwin, anacheza through ball kwenda kuwatafuta kina Reda Slim pamoja na Percy Tau. Kwa hivyo ni eneo ambalo Al Ahly walikuwa wameenda kulifanyia kazi na inaonekana kwamba walikuwa wameshatambua udhaifu na ubora wa hao mabeki wa timu ya Simba. Na siku zote huwa anasema kocha mzuri ni yule kocha ambaye ataweza kubadilika kwenye mchezo kutokana na jinsi ambavyo anaona wapinzani wake. Sasa Marcel Koller alivyoona kwamba Enoch Baka pamoja na Chefondo, hasa kwa Enoch Baka ambaye alikuwa anapenda sana kuja kucheza kwenye haya maeneo, lakini alikuwa anapenda pia kwenda wide, alikuwa anapenda kuzunguka kwenye haya maeneo, akamwona huyu ndiye ambaye tunaweza tukapita, kwa sababu mara nyingi atakuwa ondoka kwenye maeneo yake, lakini pia atampa nafasi zaidi huyu Reda Slim. Ukitazama goli la kwanza la Al Ahly, unamwona Enoch Baka hayupo kwenye haya maeneo, yupo kwenye eneo la huku baada ya Chefondo Malone kwenda kumpress Majid. So ilikuwa ni nafasi kwa Reda Slim tena kuwa wazi vile vile kama ambavyo alivyokuwa wazi baada ya kipindi kadhaa. Kwa hiyo akaenda kuitumia nafasi, akaenda kufunga. Kwa hiyo ni eneo moja hapa ambalo lilisababisha Simba wakaenda kuruhusu goli. Ni kwenye kutotegua mtego wa Al Ahly mbele ya mabeki wake wa kati, lakini pia kutotegua mtego wa kuwatamanisha viungo wakabaji mmoja wapo kuja juu zaidi na kuacha hizi gap. Ndio maana ulikuwa unaona Mzamiru Yassin anakuja sana juu akimwacha pia Ngoma nyuma. Ndio maana ukaona baadaye akaja kumtoa Mzamiru akamuingiza Kanuti, kutambua kwamba nisiwe na tamaa pia kurudisha goli, wacha pia niweke ulinzi wangu sawa, sababu Mzamiru alikuwa ameshinda kwenye mtego wa kuja juu zaidi kucheza huku akimwacha Aliou Dieng pamoja na Mohamed Majid wakiwini zile second ball haraka, unamuona Lali Slimi yuko peke yake kwenda kuiattack Simba. Lakini eneo jingine ambalo lilisababisha matokeo kwa kuisha hivi hasa kwa upande wa Simba ni kuweza kutotambua namna ambavyo wanaweza kuivuka safu ya ulinzi ya Al Ahly. Al Ahly kipindi cha pili walikuja kwenye low block system ambapo mara nyingi walikuwa wanacheza wanne wanne kwa wawili kuna muda, lakini pia wanacheza watano kwenye eneo la kiungo wakimwacha Karaba mbele kabla ya kwenda kufanyiwa mabadiliko kaingia Mosens. Lakini huu mpango wa low block hapa kuna kitu cha kujifunza zaidi. Mara nyingi Simba wamekuwa wakidhazibu timu za Tanzania ambao wamekuja kukaba mara nyingi sana. Pengine wanakuwa hawajui namna ya kwenda kukaba. Kwenye low block system tunasema ni mtindo ambao unaifanya safu ya timu ya pinzani kuweka laini tatu za ulinzi. Wanaweza wakaweka wachezaji wanne, kwa maana laini ya kwanza, laini ya pili, laini ya tatu ya ulinzi wakiwa kwenye zoni yao. Umenipata? Sasa Simba walipata changamoto kubwa sana kuivuka hii safu ya ulinzi ambayo waliipanga Al Ahly ya kwenye low block. Ilikuwa inasababisha kwanza wawe wengi wao Al Ahly wapate numerical advantage kwenye eneo la ulinzi, wakati Simba wao wakiwa wachache. Ilikuwa sasa inampa changamoto kubwa sana Robertinho kuangalia namna gani ambavyo anaweza akacheza, kwa sababu maeneo yote ya pembeni Al Ahly walikuwa wameabana, zile half spaces ulikuwa unaona wanakuwa wengi kuliko Simba, unakuta wawili kwa against wanne ama wawili against wanne kwenye haya maeneo yote. Alafu kiungo mmoja mkabaji kwa maana ya Mohamed Kuka alikuwa anacheza na mshambuliaji ambaye yuko juu, kwa maana kutompa nafasi zaidi acheze. Sasa wakati huu ambavyo Al Ahly wanacheza walikuwa na hivyo wametega mitego ya kuweza kumtumia Slim ambaye ana kasi ya kuja kushambulia pamoja na Karaba kuja kushambulia pamoja na Percy Tau baada ya kupoka mpira. Kwa hivyo low block system ya Al Ahly iliweza kuwakwamisha Simba kwenda kuvunja mtego. Na kuna namna ipi ya kuvunja mitego ya low block system? Eneo la kwanza la kuvunja mitego ya low block system ama kuvunja ukuta low block system, eneo la kwanza cha kufanya ni kuwapata wale third man runners, kwa maana Simba ambao walikuwa wanakosa watu ambao watakuwa wanakimbia pasipokuwa na mpira, wale watu ambao watakuwa wanaweza kukimbia nyuma ya migongo ya mabeki wa timu pinzani.
Waliwakosa Simba. Sasa ilikuwa hapa changamoto zaidi wao watafute nafasi za wazi. Lakini eneo jingine ni kwenye off ball movement. Off ball movement ni mtu ambaye anapokuwa anakimbia pasipokuwa na mpira, ingawaje wakati wao wana mpira, anafanya zile fake runners, kwa maana kukimbia kwa kudanganya ili amwekee mwenzake kwenye nafasi, amfanye mwenzake apite kwenye hizi nafasi. So kwenye hiyo low block system Simba waliweza kushindwa kuweza kungamua huo mtego ambao Al aliuweka kwenye eneo la ulinzi, ikawa hapo ugumu wao kupata magoli kupitia open play football ama build up. Ndio maana magoli ya Simba mawili yametokana na set pieces, na ndio eneo moja ambalo limebaki la kuweza kuishinda low block ni kutumia set pieces. Goli la pili la Kanuti ilikuwa ni kona, na goli la kwanza la Kibu, kama utakumbuka, ni baada ya mpira kutengwa ambao aliupiga Chama ukaenda kugonga ukuta, ukarudi, wakapanga mashambulizi, ikapigwa cross, watu wakaingia kambani. Kwa hivyo ni waliamua iliwafaidisha Simba kutumia set pieces, lakini kwenye upande wa open play football kwenda kushambulia Al-Ahly kupitia transition walikwama, kwenda kushambulia Al-Ahly kupitia crosses pia walikwama, ingawaje pia walimuingiza na John Bocco, lakini bado hali ilikuwa ni ngumu kutokana na kwamba walikuwa wanakosa third man runners, lakini pia walikuwa wanakosa viungo washambuliaji wanaotokea pembeni ambao watakuwa na ubunifu wa kumpita mchezaji wa kwanza na wa pili, kwa maana ya kupunguza, lakini pia kuweza kukaa na mpira na kucreate nafasi kwa wengine. Ndio maana pia ukamwona anamuingiza mtu kama Onana ambaye mara nyingi ukamwona pia anafanya feinting na nini ili aweze kutafuta nafasi kwa Al-Ahly. Kwa ndivyo ambavyo yalipelekea matokeo kwa upande wa Simba kuwa hivyo. Tukaenda kwenye eneo la mwisho la man of the match. Kwenye man of the match hapa watu wengi wameweza kumzungumzia Fabricio Ngoma ambaye ndiye alikuwa anaonekana na uhai zaidi. Hapa kuna kitu cha kuliweka sawa. Kwa nini Ngoma ameonekana kuimbwa sana watu kutokana na jinsi ambavyo amecheza? Ngoma ndiye kiungo pekee ambaye alikuwa ameachwa na Al-Ahly kumiliki zaidi mpira. Ndio mchezaji alikuwa pekee ambaye anaweza kuchukua mali kutoka kwa mabeki wawili. Sasa kija kutokea ni kwamba hawa viungo wakabaji wote, viungo washambuliaji wengi wa Simba walikuwa wote wamefanyiwa tight marking, hawaachiwi space. Sasa Fabricio Ngoma ndo alikuwa na nafasi zaidi ya kuchukua mpira, kuja nao huku, kucheza nao huku, kuzunguka, kuingia ndani huku kidogo, lakini hakuwa na madhara ya kiasi kikubwa sana, licha kwamba alipiga pasi moja ya wazi ya ile tunasema penetration pass kwenda kumtafuta Somebody Shomari Kapombe ambaye kuna muda unaona aliingia ndani akapiga pasi ambayo ilipita kwenye hizi space. Ni pasi moja tu ambayo alipiga Fabricio Ngoma. Kwa hiyo watu wanaweza kumuona Ngoma kuwa ni man of the match kwa upande wa Simba, sababu ndio mlikuwa mnamuona yuko hai, kwa sababu yeye ndio alikuwa anaongoza kupata mpira zaidi na kupiga pasi nyingi zaidi uwanjani, kwa sababu Al-Ahly alikuwa amemwacha yeye acheze, alafu wabane viungo wao wengine washambuliaji wasiwe na hizo space za kucheza pamoja na mshambuliaji wao, alafu baada ya kupiga mipira mbele zile second ball kama kizuini wao ama zile 50-50 challenge, ndipo wafanya haraka zaidi mikimbio yao kwenda kushambulia kupitia Slimi pamoja na Percy Tau, lakini pia na Karaba ambao alikuja kuja kuongezeka kwenye eneo la ushambuliaji. Kwa ndivyo ambavyo Simba na Al-Ahly jana jinsi ambavyo ilivyokuwa kwa uchache wake, lakini kuna mambo mengi tu ambayo yaliweza kuonekana, kuna mafundisho mengi ambayo Simba kama wakiyatumia vizuri wanaweza wakajifunza kwenda kuwataki Al-Ahly ambao jana unaweza ukasema ni kwamba hakuingia na mpango wao mama kwenda kushambulia kwa 100%. Asilimia takriban 70 Al-Ahly waliheshimu Simba kwa kucheza kwenye nidhamu nzuri sana ya kukaba, wakaamua kwenda kuishambulia Simba kwa kuvizia mipira ambayo itakuwa inakufa kwenye eneo la kiungo kwenda kuwashambulia kwa haraka. Lakini mechi inayokuja naamini Al-Ahly wataingia na mpango wa kuwashambulia Simba moja kwa moja. Sasa hapo ndipo ambapo Simba watabidi wafanye kazi kubwa sana, kwa sababu kama amewashindwa Al-Ahly kwa kupita safu ya ulinzi wakati Al-Ahly wamekuja kukaba zaidi na akiwa pia wameruhusu magoli. Yaani imagine ucheze na timu ambayo imekuja kukaba na imefunga magoli mawili. Sasa unavyoenda kucheza nayo timu ambayo itakuja kushambulia inaweza kufunga magoli mangapi? Kwa hiyo inabidi uwe makini sana kuweza kutambua mitego ambayo watakuwa wameiweka. Kwa hivyo ni mechi ambayo ilikuwa ni nzuri kwa kiasi kikubwa, lakini nampongeza pia Robertinho, alifanya kazi kubwa sana kwenye eneo la benchi la ufundi. Ameweza kuangalau kuweza kuwanyima zaidi Al-Ahly nafasi, Percy Tau kuonekana sana hadi akafanyia mabadiliko. Ni kutokana na namna ambavyo pengine Mohamed Hussein alikuwa imara kuna kumfanyia marking, asiweze kumwacha sana, lakini kesi kubwa ni hiyo ya kiungo mmoja mkabaji wa Simba alikuwa anatamanishwa kuja ndani na kuacha viungo washambuliaji wa Al-Ahly kwenda kuwashambulia Simba. Mimi naitwa Leonard Musikula na hii ni Tactical Profile.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, Viongozi wa michezo hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika.
Na mimi nasema msimu huu PSG wasipokuwa serious msimu huu tunamchukua Mbappe, winga Mbappe, winga Vitaleba na Paris Saint-Germain Morrison.
Kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.